Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, nimekutana tena, tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki bana wamepita kwa Tiffah Dangote mtoto wa Diamond Platnumz kwenye peji yake na kukuta kuna picha ambazo zimepostiwa za Nillan, Tiffah akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa mtoto kakake au mdogo wake Nillan na kumwombea maisha marefu sana aweze kuishi maisha ya furaha. Sasa kitu ambacho kimekuja kuwa ni gumzo ni baada ya picha ambazo zinaonekana Tiffah akiwa tayari ameshaota meno. Unajua akina Mange Kimambi walikuwa wanamcheka sana, wanasema kwamba mtoto mwenyewe miaka nenda rudi hana meno. Mtoto huyu ni wa ajabu sana kwa sababu ni muda mrefu sana mtoto huyu hana meno. Sasa kwa wanacheka wanasema kwamba ni kwa nini haoti meno, ni kwa nini huyu mtoto kwa muda mrefu ana mapengo, shida ni nini? Ndio maana kuna siku moja Mange Kimambi alimposti Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto akasema kwamba ni ka handsome boy na meno yote kanayo, kwamba ni ka handsome boy lakini pia na meno yote kanayo. Sasa kuna picha ambazo Tiffah zinaonyesha hapa amecheka, ametabasamu, na watu wamesema kwamba Zari the Boss Lady alimwambia acheke kuonyesha kwamba tayari ameshaota meno. Na sio kama vile mnasema kwamba oh, inakuwa labda kutakuwa na shida, kutakuwa na kitu ambacho kiko sawa, kwa nini mtoto miaka yote hana meno? Inaonekana kuna kitu ambacho kimefichwa hapa. Lakini ni mtoto tu, so unajua sema watu ndio hivyo, wanapenda kukuza mambo ambayo mengine ni ya kawaida sana. Kwa Tiffah iliweza kuposti picha kama 10 hapa na yanajiita yeye wanajiita ni Duchess of Tanzania. Naona hata pia nguo alovaa Tiffah imeandikwa Duchess of Tanzania. Watoto hawa wa Kitanzania kabisa. Alikuwa anamtakia happy birthday Riaz, mdogo wake. Anasema kwamba anampenda sana, anampenda yeye kama dada yake, rafiki yake, anamuelewa mno, vitu kama hivyo. Sasa huyu hapa akasema kwamba waliosema Tiffah hataota meno wapite mbele waje waone meno yalivyowaka, mtoto yuko vizuri. Anasema kwamba kama namuona Mange Kimambi alivyokuwa anasema mtoto ana mapengo miaka rudi miaka nenda. Wanasema kwamba watu wamezoea umbea hatari sana, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku mtoto kashapendeza, yuko vizuri. Wanasema kwamba mimi mwenyewe nikashangaa huyu meno mbona hayaoti, na sasa hivi namuona yuko vizuri na kamependeza. Sasa ndo kusema kwamba Zari kamwambia akenue ili aweze kuonekana meno yake. Mambo ni mengi sana. Wanasema kwamba kumbukeni tu pesa inasema hata umbo tutainunua halafu mtashangaa. Wanasema kwamba slide namba 1 Tiffah kidogo kafanana na Elizabeth Michael, au nyewe mnamuonaje? Yaani ndio maana Elizabeth Michael huwa anakapenda katoto ni kwa sababu huwa kumbe kanafanana naye, kwamba kanafanana na Elizabeth Michael Katifa, ndio maana huwa pia anakapenda. Sasa mimi mwenyewe nimeona, nilijua ni Lulu kabisa, yaani katoto kamependeza sana. Unasema kwamba umeona sio kwa mfanano huo. Elizabeth Michael njoo uone ulivyofanana na Katifa. Wanasema kwamba yani serious kabisa, sijaona jina, niliona sura kabisa. Elizabeth Michael karembo sana hako katoto, sijui kakikua itakuwaje. Alivyokuwa haraka haraka I say, Diamond inabidi uweke ulinzi wa kutosha, la sivyo mtoto wako anaenda kuchukuliwa na wahuni mapema sana. Wasema Tiffah ni mzuri jamani, na meno tayari ameshaota. Waliokuwa wanamcheka kwamba ana mapengo wako wapi jamani? Nitieni wale wenye vihelehele na visokolo kwinyo waliosema kwamba mtoto huyo ana mapengo haoti meno waje haraka. Wasema huyu mtoto wa kiume kafanana sana na Diamond Platnumz Mondi, hilo pua ni la Bisandra, afu akacheka sana. Wasema watoto wazuri, hongera sana Zari na Diamond Platnumz, Mwenyezi Mungu awakuzie katika maadili mema. Heri ya siku ya kuzaliwa kwako Nillan. Wasema beautiful kids. Wasema kama Tiffah unajua hadi raha jamani. Unajua hadi raha. Tabasamu lako tu linazidi kuwachanganya kule wenye roho mbaya wanateseka sana. Wasema kwamba nitieni hapa Mange Kimambi aliyesema mtoto ana mapengo. Sasa meno yameota na kamependeza kweli kama kamis ketu. Tunakapenda hatari. Wasema Duchess of Tanzania, karibuni sana Tanzania na mje jamani.
Huyo mwingine anasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa. Wanasema kwamba watoto ni wazuri, Tiffah kama mdada fulani hivi mrembo mkubwa anayejielewa, anajitambua, anayejipenda. Kumbe ni katoto kadogo, yani kiukweli kananivutia sana Katifa jinsi kalivyo. Hamisa Mobetto alitaka kuharibu familia hii kwa mambo yake ya kishirikina. Sasa ameshindwa na aibu imemrudia kwake. Wanasema kwamba kijiti gani hiyo, the world is surprise. Wanasema kwamba dadake Simba. Wanasema kwamba heri ya siku ya kuzaliwa Nillan, huyo kakako hapana bana, si wa Diamond Platnumz. Huyo anasema kwamba ila Nillan pamoja na Tiffah hawafanani. Yaani Katifa kanafanana kivyake na Nillan anafanana kivyake. Hawa si, asema hawa wote si watoto wa Diamond. Jamani, nchi ni ngumu. Wanasema kwamba mi pozi za Nillan huwa zinanipa raha sana ise. Yuko very simple. Wanasema kwamba happy birthday kwako mtoto mzuri. Wanasema kwamba heri ya kuzaliwa kwako. Na wanasema kwamba jamani, watoto wazuri, Katifa kamekuwa kama kamtu kazima jamani. Miaka 7 lakini kana swaga za watu wazima. Watoto wazuri sana se. Akikuwa sijui atakuwaje huyu mtoto. Tiffah kama bibi yake kabisa, mashallah. Mwenyezi Mungu akuweke sana. Wasema hongera kabebi Tiffah, amekuwa mdada kabisa, yani amekuwa mrembo. Wasema huyu Tiffah ametoa wapi meno jamani? Si mlimcheka kwamba hana meno, sasa hivi kaota meno na akapendeza sana. Wasema Madangote akikumbuka alivyokuwa mtoto, amwangalie tu Tiffah jamani. Yani ni mzuri, ni kazuri sana haka toto. Wasema Diamond anajivunia sana watoto wake, hongera kwake. Wasema Zaiza Bosedi, da wewe mama Nillan ni wewe, hongera kwa kutuzalia Duchess of Tanzania Princess Tiffah pamoja na Nillan. Heri ya siku ya kuzaliwa kwa watoto wako. Wanasema kwamba frames with all, wanasema kwamba with a lot of wahala. Heri ya siku ya kuzaliwa. Wanasema kwamba Duchess of Tanzania Princess Tiffah tunakupenda sana. Wanasema kwamba yani Katifa na kapenda katoto, yani kwa kweli natamani na mimi nipate mtoto wa kike awe kama huyu. Tiffah anafanana na Elizabeth Michael naambiwa, yani wamefanana sana na tabasamu kama lote na mtoto meno kaota, wenye wivu na mseme. Sasa hivi mtachukia, lakini ndo hivyo. Tiffah sasa hivi ana meno, mnasema nini tena? Ongeeni ya kuongea, ongeeni ya kuongea. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba sana kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, unaigusa mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa hiyo kila tunapopostia unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.